Wewe, nani atapambana na mimi? Nani atapambana na mimi?
Unchelewa Abu Shuraim.
Nani atapambana na mimi?
Unchelewa, unchelewa, unchelewa.
Nani atapambana na mimi?
Welcome home.
Eh?
Unchelewa.
Mimi nitapambana na huyu hapa.
Angalia. Angalia. Hakuna kupambana, utashinde shot.
Eh?
Eh, tutakwambana.
Nyote. Naam, ndugu zangu watazamaji, kama mnavyoona ni Fort Jesus Aquatic hiyo ikiwa katika matayarisho ya
Tilia dua hapa tuondoke.
na wa alaikum salam.
Asalamu alaykum. Tilia dua. Njooni tilia dua mara moja.
Jamaa, taala taala. Hakuna. Njoo tupate mwongozo kwa chairman.
Alo, dua dua dua. Watu bwana na haraka. Tilia dua tu twende.
Allahumma Ahmed dua. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Allahumma ya hayy ya qayyum bi rahmatika nastaghith wa min adhabika nastajir. Aslih lana sha'nana kullahu wa la takilna ila anfusina tarfata ain birahmatika ya arhamar rahimin wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi walhamdulillahi rabbil alamin. Hebu tuambie mwongozo utakuwa vipi? Oh. Naam. Jamaa, tuzungumze kidogo jamaa.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Baada ya kumshukuru Allah na kumtakia rehma kipenzi chake, twamshukuru kwa kutupatia hii siku ya leo, na alhamdulillah watoto kwa wazee kwa vijana wamejitokeza kwa wingi kwa event hii ya leo. Ni kuoga kutoka Fort Jesus mpaka Alishan, na tunatoa shukrani kwa sponsors wote na kwa Fort Jesus Aquatic kwa kuorganize event hii, na inshallah tunamuomba Allah atufanyie sahali, inshallah iwe ni taufik kwa wote wenye kuoga na wenye kuorganize inshallah. Shukran.
Naam, Sheikh Saidi, hisia yako.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tunashukuru sana sote kujumuika hapa pamoja, na mashallah watoto wameitikia mwito, na tuna wageni pia kutoka Mombasa County. Tuna Sheikh Jamal hapa, Director Jamal anajulikana kule county, ambaye anamwakilisha gavana wetu mheshimiwa. Alhamdulillah, sasa tutaogelea kutoka hapa Fort Jesus hadi Alishan, na tumepanga mikakati kila kitu, tumepanga kayaks hapa na tuko na boti ambayo itasaidia wale ambao watakaoshindwa kuogelea, ambao watakaopatikana matatizo yote watasaidiwa na ile boti, na kutana kayaks za kuonesha njia ya kuelekea mpaka Alishan. Na inshallah huko huko tutakuwa tuko na lunch ambao inshallah watalisha watu wote. Leo tawfik.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa niaba ya Mheshimiwa Abdulswamad Sharif Nassir na County Government ya Mombasa na idara ya utalii, tunawatakia kila la kheri katika haya mjumuiko huu leo wa kuogelea mpaka Chuda, kilomita takriban 6 na tuwaombea kila la kheri inshallah, na county government itazidi kuwasaidia, itazidi kuwapa moyo ili tuwe pamoja kama mambo kama haya. Na kwa niaba ya Mheshimiwa pia Mohamed Osman ambaye ni waziri wa utalii, tunawatakia kila la kheri katika mjumuiko huno inshallah, min alfaizin.
Brother Jafar, hamuna wapi Jafar? Hamuna bahati nyinyi kushindwa na mimi. Leo pia mmekuja, alikuwa mmejiandaa. Mara nikawa sikuweza ndo mmevaa ile koti. Lakini tutapambana. Alhamdulillah, alhamdulillah. Naam, ndugu zangu watazamaji wetu wapendwa, hii ni Fort Jesus Aquatic. Fort Jesus Aquatic ambayo alhamdulillah imetoka mbali, na kama unavyoona hawa ni baadhi ya viongozi wa Fort Jesus Aquatic, kina Abdul Qadir ni baadhi yao hawa. Wasalam. Na kila tukiona mambo yetu yamefanikiwa kupitia wafadhili, basi hatusahau kuwapa shukurani na kuwapongeza wafadhili kama hao. Na pia tunakumbuka kwamba katika siku za nyuma tulikuwa hatuna boti. Fort Jesus Aquatic ilikuwa hatuna boti, na alhamdulillah tukaweza, yani kwa sababu ni nyinyi mkaweza kuchangia na ikawa ni sababu ya kupata boti kupitia AQ the Youth. Na katika miongoni mwa wale ambao wameweza kuchangia pande kubwa ni timu ya kutoka Canada inaongozwa na Said Tamimi, alhamdulillah. Lakini pia tukawa tunahitaji mashini, halikadhalika akajitokeza mfadhili kutoka Oman ambaye ni Sheikh Mubarak Shikeli akaweza kututumia ufadhili wa mashini. Basi tutawashukuru wote wale ambao Wanaungana na sisi kwa minajili ya kuweza kuwashikilia vijana na kuweka karibu na kuepusha na grupu mbaya na kuweza kuchangia kifikra, kuchangia kifedha. Hata hivi leo pia hii event imesimamiwa, kuna watu ambao wameweza kutoa chao, wengine wakatoa mali yao, wengine wakatoa fikra zao na mpaka ikaweza kufanikiwa. Na nina imani ingawa tuko katika maandalizi hapa, hatujaanza kuondoka, yani tuko katika kujiandaa kuondoka na kuianzisha event kama hii, lakini na imani ya kwamba tutaianza na itamalizika kwa salama salimin. Basi mambo yote ile mazuri ambayo mtaona hapa, kuna watu ambao wameweza kusimamia na kusukuma kinjia mbalimbali kama nilivyowaambia, kifikra, kimali, ki aina zote. Barakallahu fikum, wassalamu alaikum wa rahmatullahi. Tupate maoni kutoka kwa vijana.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah. Amma ba'd. Leo kuwa ni tarehe 1 ya Disemba, alhamdulillah tumeweka event na purpose ya hii event ni watu kuoga, kuenjoy mandhar. Alhamdulillah, si mashindano, ni kuenjoy tu. Tutaoga kuanzia Fort Jesus mpaka Alishan, na alhamdulillah watu wamejitokezea leo kwa wingi, ni furaha wallahi, neema jambo kama hili kutangamana. Wengi hatujaonana, kuna watu waliogura Kibokoni wakaenda kuishi Bamburi, leo tumekuja tumetangamana nao, wamekuja kukumbuka. Kwa hivyo ni furaha tele wallahi. Kwa hivyo hatuna mingi ya kuyasema ila kuwashukuru ambao walofika na pia walochangisha kufanyisha hili event na pia walokuwa wanahamu wako mbali na Mombasa wanaotaka kujua kuendelea vipi. Kwa hivyo shukran, jazakallahu khairan inshallah. Jazakallahu khairan.
Naam, ndugu zangu watazamaji, kama unavyoona vijana wetu washaanza kuogelea kuanzia eneo hili la Fort Jesus na wakiwa wanaelekea katika maeneo ya Chuda. Basi tuombe Mwenyezi Mungu awape pumzi na azidi kuwapa skills kama hii, yani ujuzi katika kuogelea, kwa sababu kama tunavyosema kila siku ya kwamba hii michezo tunaweza kuigeuza baada ya kuwa ni kujistarehesha na kupumbaa, lakini pia tunaweza kuifanya hii michezo ikawa ni ajira ya kumtilia mtu kipato katika mkono wake. Kwa hivyo tuwaombeni Mungu vijana wetu katika uogeleaji, wawe watakuwa mahodari kiasi kwamba waweze kuandikwa makazi. Na kama unavyoona wako baadhi ya vijana ambao wao wataogelea na wako baadhi yao kama unavyoona wako juu ya boti, wale ni kama mimi. Mimi ilikuwa leo niingie katika mashindano, lakini pia sikubahatika. Ndio mtaona mmevaa koti langu na pengine sasa hivi nitapiga kile kilimba changu kwenye shingo, sijasikia uzuri. Ilikuwa niingie, lakini imebidi niungane na vijana wale ambao wamepanda juu ya boti. Hata juu ya boti pia sitoweza mimi kwa sababu ya upepo, itabidi niondoke na gari yangu nikawaongojee vijana wetu wanaogelea upande wa Alidina kule inshallah. Barakallahu fikum, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ni furaha juu ya furaha. Wazee tafadhalini, ikiwa tutakuwa na umoja wa aina hii wa kuweza kuhakikisha tumeweza kuwakusanya vijana pamoja kama namna hii kila baada ya muda. Mbali ya hapo pia tuwe na klasi za kila siku za kuweza kuwakusanya vijana katika uogeleaji, michezo ya mpira, michezo tuwe tuwafuatilia, si masala kuwa watoke waende wakacheze tu, hatujui mgoro kucheza wapi, hatujui mgoro la, iwe namna hii. Na nafikiri matunda tushayaona kuanzia wakati wa lockdown mpaka dakika hii. Ni vijana wengi ambao walikuwa wameelekea barabara mbaya wamerudi katika barabara nzuri. Ni vijana wengi walikuwa ni waovu, alhamdulillah wameongoka kupitia ukaribu wa wazee na viongozi baina yao na baina ya vijana. Barakallahu fikum. Wacha nikimbilie, maanake najua vijana wanaenda speed, alhamdulillah, kwa uwezo wa Allah, wasije wakanitangulia.
Vijana twataka kushika dini kwa kweli, hakika hilo yakini, na twafurahika mwetu nyoyoni, mukijumuika wanazuoni, mukijumuika wanazuoni.
Mda umefika na si tayari, na dini kushika tufanye kheri tuna.
To get more videos of Abu Shuraim, don't forget to subscribe, like and share. May Allah guide and bless the person who shares the videos.